Jeshi la Polisi nchini Tanzania limewaasa wananchi pamoja na viongozi katika maeneo mbalimbali kutoa taarifa juu ya vijana wanaorejea makwao kutoka mikoani ama maeneo mengine ya nchi wanaowashuku kuhusika na uhalifu. Msemaji wa Jeshi la Polisi nchini, David Misime, ameyasema hayo na kudai kuwa kwa sasa taarifa za kuaminika zinaonesha vikundi vya uhalifu maarufu kama Panya Road wamekimbilia mikoa jirani baada ya jeshi la polisi kuanza utekelezwaji wa operation dhidi yao.
Ninachoomba Watanzania tuendelee kupeana ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye tunajua na tunaamini huyu ni mhalifu, tupate taarifa, tuweze kumfikia, tumhoji na tujenge ushahidi, na kama utatosheleza aweze kufikishwa mbele ya sheria. Wengi baadhi yao wamekimbilia katika mikoa mbalimbali. Sasa tuwaombe viongozi wa serikali za mitaa, popote pale ulipo, kaa vikao na kamati yako ya usalama ya eneo lako, pitieni maeneo ambao vijana wamerudi, tupeni taarifa, tuwafikie, tuwahoji. Kama ni watu wema wamerudi nyumbani kwenda kusaidia familia au kusalimia familia, tutajua, kwa sababu tutaoanisha taarifa zake na taarifa tutakazopata eneo alilokuwa anaishi. Hili tunafanya hivyo kwa sababu wasiende kujificha kule alafu baadaye wakaja wakajipanga wakarudi tena au wakafanya uhalifu huko huko. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane, lakini naomba pia tushirikiane katika kuhakikisha vile vikundi vya ulinzi shirikishi kila eneo vinaendelea kuwa hai na kuanzisha vingine vipya ambapo sehemu ambapo hakuna. Naomba mshirikiane na askari wetu wakaguzi wale wa kata ili kuhakikisha tunawanyima fursa hawa wahalifu wachache wasiweze kufanya uhalifu aina yote. Niseme tena kwa wanafamilia, familia ndicho kitalu cha kutoa watu wema, watu wanaochukia uhalifu, watu waadilifu, waaminifu, watu wanaopenda kufanya kazi, watu ambao wanapenda kusaidia taifa lao. Sasa familia tusimame, tuwe imara katika kutekeleza majukumu yetu ya kifamilia.
Mapema mwezi Septemba 2022, polisi lilitangaza kuwaua kwa risasi watu 6 na kuwakamata watuhumiwa 135 kwa mahojiano wakituhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya uhalifu jijini Dar es Salaam. Aidha, pia Septemba 15, 2022, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alitangaza operesheni maalum na askari polisi 300 waliowekwa kushughulikia swala hilo, ambapo jamii iliombwa kushirikiana na vyombo vya dola ili kukabiliana na matukio ya uhalifu. Agnes Peter, Daima News, Dodoma.